Ambapo ni 3%. Sasa ukionyesha katika magonjwa haya ambayo tunayafuatilia, hata ukipata 1% tayari hiyo ni magonjwa ambayo takiwa tuendelee kuyafuatilia na tuchukue hatua. Lakini hata ile timu ya Dar es Salaam tuliyotuma ya wataalamu walivyofuatilia katika vile vituo, walichukua sampuli 123 na kati ya hizo 16 zilikutikana zina maambukizo ya influenza mafua, kirusi kinaitwa influenza A. Lakini kirusi hiki sio kipya, tumekuwa nacho na ndio maana tunakifuatilia toka mwaka 2009. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo tumeona kwamba kweli takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko la watu wenye hizo dalili zilizotaja katika vituo vya kutolea huduma hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika sampuli zote ambazo tumezipima, bahati nzuri hakuna ambaye alikutikana na ugonjwa wa Uviko 19. Sasa baada ya kutoa ile tamko tarehe 29, kumekuwa na maswali mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwa waandishi wa habari, lakini hata kwa wananchi. Sasa niko hapa kwa ajili ya kufafanua. Mojawapo ya swali ilikuwa mafua haya ya influenza yana tofauti gani na mafua mengine? Ugonjwa wa mafua makali yanayosababishwa na influenza hivi kwanza ni virusi. Alafu viko vya aina nne, tuta type A, B, C na D. A na B ndio ambavyo vinaonyesha kwamba vinasababisha ugonjwa huu kwa misimu. Ndio maana unaona kwamba katika msimu wa Januari hadi Machi kwa miaka mitatu kumekuwa na wagonjwa, ongezeko la wagonjwa ambao wanasababishwa na influenza A. Na type C ina kwetu sisi hatuna, ninatoa tu kwa ujumla watu kufahamu kuhusu ugonjwa huu. Hatuna sisi hiyo type C wala hiyo type B, lakini ni influenza wale wale wao wanasababisha wagonjwa kwa binadamu, lakini na kwa wanyama hasa nguruwe. Na type D hii huwa iko kwa wanyama, kwa hiyo ni ndio hivyo aina hizo hivyo virusi. Kwa hiyo hivi tunavyohangaika navyo ni type A ambavyo tumevipata. Sasa tofauti na mafua mengine, namna pekee ya kutofautisha ni kwenye vipimo vya maabara, lakini namna ambavyo ugonjwa